Mwanamke jirani ulimpata baada ya wewe na mkako kukubaliana kwamba mtengane kidogo,
Hivyo hapo sasa.
na unasema ilikuwa kusaidia kufua na
Na mambo tuna chakula.
No. Hey. Hey. Mambo tu na chakula.
Ndio hiyo sasa.
Anyway, naelewa Mluya hawezi lala njaa. Shika.
Yaani unaweza toka kazi ulale njaa Gidi kweli? We Gidi.
Niambie bwana Anthony. Hiyo ni kitu inajulikana. Mluya hawezi lala njaa hata kama mke ameamua kukaa kando.
Si rahisi, si rahisi. Ukipata Mluya yule analala njaa, chungana na huyu Mluya sana.
Unajua ulichukua bibi ya mtu kwa ajili vile nimekuja hapa Eldoret nimeambiwa ulichukua bibi ya Maka. Huyo msichana alikuwa ameoleka na Maka.
Mimi sikujua.
Hukujuanga ni bibi ya mtu.
Mimi sikujua ati nimechukua bibi ya mtu. Niliona tu ni msichana. Hakuniambia ati alikuwa kwa nyumba.
Huyo ni bibi ya wenyewe. Si uliona alipepana hata masufuria hata makaraya hata nini akikuja nao kwako. Ulikuwa unafikiria anatoka wapi?
Hakubeba makaraya na masufuria akakuja nayo kwangu.
Fanyaje?
Yeye alikuja tu.
Mzee wangu niambie tu ukweli, kwa ajili unajua hata mimi saa hii nafikiria mbali sana. Na saa hii tuko na watoto, unaona kijana yetu ameoa daktari, kijana yetu ni engineering. Sasa badala ya uwache tukuleko matunda ya watoto, na huyu mwingine unaona ni ya ujenzi engineering. Unataka kunikatizia kwa nini?
Siwezi nikakukatizia. Mimi nimekwambia hiyo kitu hata ujuingi haina macho saa zingine. Sasa.
Gidi, kwa nini hakuona wanawake wengine aende aone rafiki yangu?
Kwa nini tu rafiki huyu rafiki wa Nancy?
Kwa.
Unajua mimi niko upande wa Nancy kwa sababu ndio sasa anajua na anaanza kupata ukweli wa mambo.
Sasa Gidi, kama uko pande yake nikate simu, si ndio? Shortly nikate simu. Cause nothing you are helping me.
No, no, it's not.
Yeah, nikate simu na ishe hivyo.
No. No, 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 no.
Cause hiyo si kusaidiana.
No, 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 no.
Nimepiga simu tusaidiane ndugu.
No, no, no. Anthony, I'm trying to help you, yes, but najaribu tu kuelewa ukweli wa mambo kwa sababu nimesikia upande wa Nancy na upande wa Nancy iko na maswali mazito kushinda upande wako kwa sababu ameuliza swali nzuri sana. Hata kama ulikuwa unataka msaidizi wakati mmetengana pale, mbona tu uchukue rafiki yake? Hapo ndo nimesema niko na yeye kwa hilo swali. Mbona tu rafiki yake?
So am I stranded?
You are not stranded.
I'm asking you, niko stranded, si ndio? Yeah?
Wololo. Okay, bado nampenda.
Bado nampenda.
Okay, na kwa muda huu mwaka mmoja hamjapata mtoto naye, kila mmoja ako na watoto wake ambaye alikuja nao kwa ndoa, eh?
Hakuna hatujapata naye mtoto. Hii ni kaa collision. Unaona ako na watoto tatu na mimi niko na watoto tatu.
Ati ako na watoto wangapi?
Mwana watoto watatu na hata mimi niliachiwa watoto watatu.
Oh, kwa hivyo ni coalition vile umesema.
Ni coalition.
Haya. Shikil.
Sasa unaona hata sisi mimi ni 43 years old. Mimi ni mzee. Sasa ilikuwa inasema heri nichukue ile mtu mwenye amekomaa kiakili.
Ya kweli kweli wewe, kwa sababu yeye ako 36 na wewe uko 43. Hiyo ni miaka sawa ya kupatana. Kila mtu amemachua na kila mtu ako na watoto wake, kwa hivyo ilikuwa ni sawa.
Ndio.
Nafurahia hiyo vile ulifanya uamuzi wa kupata 36 year old, eh?
Hata sasa hii akikataa nitatafuta tu, hata mtaweza kunitafutia hata kwa redio hapo, hata 40 years old, so long as amekubali
Onyango, hata tujaanza kukupatanisha wewe ushaanza utafutiwe jamani. Si ngoja tuongee na Akinyi kwanza.
Ongea na Akinyi ba.
Haraka ya nini? Tuli hapo tuongee na Akinyi kwanza. Yeye asharuka.
Unaona iwapo kama atakataa sababu
Be optimistic ndugu yangu, eh? Kuwa na imani, kuwa na imani. Wacha tupigie Akinyi kwanza tusikie anasemaje, eh?
Sawa.
Haya, tulia hapo. John, unaipata kweli?
Na kupata natafuta network, wewe ongea tu.
Naomba utulie mahali ili tuweze kuzungumza.
Nimeona kama nimejaribu kuongeleza mume wangu, lakini naona kama ukija nyumbani ulali vizuri, upati usingizi. Ni kama unafikiria nitaweza kukunyonga usiku. Sasa nikaona ni heri niende kwa patanisho ndio uweze kuniamini vizuri. Mume wangu niliapa ya kwamba sitaweza kukupiga hata mara moja tena, sitarudia. Na ukija nyumbani pata usingizi vizuri, tukae vizuri, tuongee vizuri. Unajua kile kitendo chenye ulifanya kilinikasirisha na nikachanganyikiwa kimawazo.
Hauoni wokovu wowote.
Hiyo ni wokovu juu. Mwambie ndugu ya baba yangu ndio waongee naye karibu 1 hour.
Mhm.
Sasa unajua aliniambia atakuja.
Mm.
Sasa nashangaa kwa nini amenipeleka Radio Jambo.
Oh, na tayari alikuwa ashasema kwamba atakuwa anarudi, anakuja nyumbani.
Alisema hivyo mpaka alisema ati anakuja kuchukua ng'ombe zake. Sasa mimi nilikuwa najua ati hiyo kitu ya kikuja anakuja na kamba chukua hizo ng'ombe.
Hey. Yaani ulikuwa ushajua yeye atakuja na kamba achukue ng'ombe zako.
Alisema atakuja, anakuja kuchukua ng'ombe. Sasa unajua mtu unaishi na yeye anadharau mpaka wazazi wako. Sasa kama we Gidi, we unaweza ishi na mtu kama huyo?
Itakuwa vigumu, lakini Mama Fortune,
Mpaka anasema baba yangu ni pastor, ananyang'anya watu masadaka kwa kanisa. Sasa
mke wako ukaamua wewe ndio utoroke.
Gidi, nilipatikana naongea na simu na mpango wa kando.
Mm. Mhm.
Sasa wakati kumbe nilikuwa naongea na mpango wa kando, bibi alikuwa amesimama kwa mlango amesikiza yote naongea.
Mm. Mm. Mm.
Haki ya Mungu ilikuwa kifumbi pale kwa kama nikichapo ningechapwa, nisingekuwa na nguvu, ningekuwa nimechapwa mbaya sana.
Hello?
Karaoke.
Yes.
Habari gani?
Nzuri sana.
Hebu tuambie eti nini ilitokea?
Ni mke wangu, yani wakati alikuja akiwa mgeni, alikuja kwa boma, alafu ni kama kwao hakuwa amefundishwa mtu anatii wazazi ya upande wa kwa kina kijana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ya akakuja akakaa kama penye amekuja akasahau ni kwa boma ya wenyewe amekuja, akatake advantage ama juu alikuwa amesetiwa free, akakaa kama mwenye sasa ako free kwa kufanya kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Mzazi akiongea jambo yani anakaa ni kama amheshimu mzazi kwa matamshi. Akiambiwa afanye mambo yake, kama nikimwambia ende shamba anakataa, anasema ataenda shamba akimea mkia.
Mm. Hello.
Hello Bwana Gidi.
Hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako ndugu yangu?
Sasa ilikuwa juzi nilikuwa na matanga nyumbani.
Mm. Mhm.
Sasa nikatoka nikaenda kwa harakati ya kutafuta transport ya kuenda nyumbani matanga, nikaacha mke wangu kwa nyumba.
Mm. Mhm.
Sasa mi kwa harakati ya kumwacha kwa nyumba, mi kutoka, kumbe pia yeye akatoka hiyo asubuhi tu.
Mm.
Sasa venye nilitoka asubuhi, yeye akatoka, nikashindwa kwani ameenda wapi?
Mm. Alikuwa anajua tayari umeshaenda.
Alikuwa amejua nishatoka.
Mhm.
Sasa kujaribu kumupigia simu hataki kushika.
Mm. Mm.
Kumupigia tena akakata, ikabidi nikaweka simu yangu private.
Mhm.
Ndio ili labda anaweza shika hiyo namba juu haionyeshi namba yenyewe.
Mm.
Sasa kupiga nikapata msichana mwingine ndiye anashika simu na ananiambia ati ni dada yake, na huku mahali tunaishi dada yake hakuna dada yake mwenye ako huku.
Mhm. Mm.
Sasa mi kujaribu kumuulizia akaniambia ati mimi ni sister yake amekuja kunitembelea na yuko tumemtuma kwa duka.
Mm.
Kumbe hata si hivyo, naliaka alikuwa mpee huyo msichana mtoto na mwenyewe ameenda kwa boyfriend mwingine, tuseme ni kijana tu
Mhm. Kijana hapo mtaani.
hapo tu mtaani kwa plot.
Mm.
Sasa kujaribu kufuatilia kufuatilia, ikabidi nikatoka hapa mahali nafanya usiku kitu saa 4.
Mm.
Sasa mi kuenda huko hiyo saa 4 ya usiku nikafika, nilimpigia simu sasa kupeleleza mahali yako, nikasimama kwa geti ya plot.
Mm.
Nikaona anatoka usiku kwa nyumba ya jamaa mwingine, akaenda kwa huyo msichana akachukua mtoto akarudi kwa nyumba.
Ukamwona.
Nikamuona kabisa akirudi paka kwa nyumba. Unajua huku nafanya kazi kwa boma ya mtu but sikuwa nimefunga gate.
Mm.
Akakuja direct mpaka kwa nyumba na akaingia kulala. Mi nikatoka hapo hiyo time usiku nikaenda kuuliza huyo jamaa, bwana, shida yako ni nini mbaya na bibi yangu?
Mm.
Jamaa akaniambia ati mi bibi yako aliniambia ana bwana.
Ah.
Sasa venye aliniambia hivyo ikabidi nirudi niulize wife kwa nyumba, bwana.
Mm.
Sasa wewe unafanya hii ni mzuri?
Mm. Mhm.
Na huwa wana communicate kwa simu. Mimi kumuomba simu akaruka kwa gate mbia akakimbia akaita jirani ati nimemfukuza.
Mm.
Akaniambia fungua gate mimi nichukue mtoto wangu niende penye naenda.
Mm.
Na akatoka tu hiyo usiku hadi wa leo.
Hajairudi.
Sasa nimejaribu kufuatilia, nimepata anaishi kwa ploti ingine.
Mm.
Na ananiambia ati nibebe vitu twende tuishi na yeye kwa ploti kwa hiyo nyumba yenye anakaa.
Ai, anakwambia wewe uame mahali huko uende uishi naye mahali amehamia.
Kwa hiyo ploti ati niende nikae na yeye. Na mimi kwetu hawezi kuruhusu ukae kwa nyumba ya bibi.
Mm.
At least mimi nichukue nyumba nimwambie kuja tukae kwa hii.
Mm.
Sasa mi hakuna venye naweza enda nikae na yeye kwa ploti. Juu sasa siwezi elewa ni nani huwa anamlipia hiyo nyumba ama.
Mm. Sasa ulikuwa unataka namna gani? Unataka tukusaidie namna gani ndugu?
Mimi nilikuwa naomba tu mnisaidie kama tunaweza rudiana na yeye, na kama kukaa kwa boma hapa mahali nafanya ni ngumu kwake, nitafute pesa hii mwezi at least kama nitachukua nyumba basi tukae na yeye.
Mm.
Labda kitu imemshinda ni kukaa kwa hii boma hapa mahali nafanya.
Kwa hivyo wewe umemsamehe kwa hii tabia ya kwenda kwa mwanamume mwingine.
Mi hiyo nimemsamea na bado nampenda.
Mm.
So ningependa tu at least turudiane tukae na yeye. Juu unajua nilimpata na mtoto mmoja tukazaa na yeye mtoto mmoja.
Huyo mtoto mwingine yuko wapi?
Huyo mtoto mwingine yuko nyumbani.
Huyo ambaye alikuja naye. Kwa hivyo huyu ambaye alichukua juzi, huyu mmepata na yeye eh?
Huyu tulipata na yeye.
Na nimeona amekushinda kwa umri wa kwa miaka 2 hivi.
Ukweli kabisa.
Na hii hauna tatizo lolote, si kwamba anakuangalia ni kama uko chini yake na mambo kama hayo.
Hiyo ina shida kabisa.
Hiyo haijai kuwa shida eh? Okay, na huyo jamaa vile umeongelesha, yeye alisema alikuwa anafanya nini na huyo bibi yako?
Mi aliniambia tu ati alienda huko asija alikuwa anamuomba pesa ya nini.
Mm.
Juu alikuwa ameniambia anataka kusuka.
Mhm.
Nikajaribu kumpeleka saloon.
Mm.
So kurudi siku alitoa hiyo nywele akaniambia anataka kunyoa. So hata nikaenda kwa kinyozi nikalipa pesa anyoe hiyo siku sasa yenye aliendea kwa huyo mwanaume, but hakuja kunyolewa.
Mm.